I hope uko poa mtazamaji wa Sports Fact TV. Usisahau kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata undani wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa huenda Mohamed Damaro Camara akaiponza Yanga kufuatia taarifa ya Simba kuwasilisha kesi ya mchezaji huyo iliyofunguliwa na kikosi hicho cha Simba kuhusu uhalali wa kucheza kama mchezaji raia wa Tanzania kinyume na taratibu za ubadilishaji uraia za FIFA. Kesi hiyo ambayo imeanzwa kusikilizwa chini ya kamati ya sheria za hadhi za wachezaji, ambapo Simba iliwasilisha pingamizi ikidai kuwa kanuni ya FIFA zilikiukwa, ikisisitiza kuwa kama Tanzania Football Association nikimaanisha TFF au bodi ya ligi kuu haina kanuni mahususi za switching of nationality, basi zilipaswa kutumika moja kwa moja kanuni za FIFA. Sasa taarifa zinaeleza kuwa swala hili tayari limeshafikishwa FIFA kwa uchunguzi zaidi kuhusu mchakato wa ubadilishaji wa uraia wa mchezaji huyo Mohamed Damaro Camara. Sasa kiufupi tu nimekuandalia hapa namna ya utaratibu wa FIFA kwa ajili ya mchezaji kuswitch nationality ama kubadilisha. Sasa taarifa zinaeleza kuwa kesi hiyo ya Mohamed Damaro Camara ambayo imesogezwa mbele mpaka wiki ijayo, nikimaanisha mwezi April. Sababu ambayo inatajwa ni kuwa Young Africans na Mohamed Damaro Camara hawakufika mbele ya kamati ya sheria hadhi za wachezaji kwa sababu hawakupokea wito rasmi. Sasa kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA, mfumo wa transfer matching system humtambua mchezaji kupitia shirikisho analotokea na si nchi. Yaani kwa mchezaji ambaye anacheza soka la kulipwa barani Ulaya huhesabika kupitia shirikisho la soka nchini TFF, kwani shirikisho la soka duniani FIFA humsajili kupitia transfer matching system yani TMS ili kuweza kumtambua mchezaji huyo. Lakini nchi ya Mohamed Damaro Camara inaonyesha ni mchezaji ambaye bado anatambulika kupitia shirikisho la soka la nchini Guinea kule alikotokea, na hata wakati anajiunga na Singida kupitia mchakato uliofanyika mchezaji huyo aliendelea kutambulika kupitia shirikisho la Guinea, na wakati Yanga wanamchukua kutoka Singida mchezaji huyo waliendelea kutumia utambulisho wa shirikisho la Guinea kwenye mechi za kimataifa. Mujibu wa Simba wao wanaonyesha hawana shida na uraia wa Damaro kiserikali, pasipoti na mambo mengine ya kiserikali, lakini kwenye swala la soka kuna utaratibu za tofauti zilipaswa kufuatwa na hazikufuatwa kwa mujibu wa Simba. Simba ameorodhesha hatua sita ambazo zinafuatwa katika mchakato wa kuhama shirikisho kwa mchezaji kwa mujibu wa FIFA ambazo hazikufuatwa. Sasa kwa mujibu wa komiti ya Player Status Committee nikimaanisha PSC, kwa wachezaji wanaotaka kubadili chama cha soka nikimaanisha association baada ya tayari kushiriki katika mashindano rasmi katika ngazi yoyote ama aina yoyote ya mpira wa miguu kwa niaba ya chama kingine, kifungu cha 9 cha RGAS kinaonyesha. Sasa Mohamed Damaro Camara anaangukia kipengele cha B, kwani akiwa Guinea alishacheza vilabu kama Hafia FC na Milo FC, lakini mwaka 2019 alikuwemo kwenye kikosi cha Guinea cha under 17. Sasa mambo mengi yanazungumzwa, lakini leo nimekuandalia hapa kuhusiana na issue nzima kwa namna ambavyo ilivyo. Sasa mchakato wa kubadilisha uraia kwa FIFA uko hivi. Ili Damaro acheze kama mzawa, TFF ilipaswa kuomba kibali rasmi kutokea FIFA. Bila kibali hicho, mchezaji huyo bado anahesabika kama raia wa Guinea. Na kwa utaratibu wa FIFA kwa mchezaji ili atambulike kuwa ni mchezaji wa klabu yako na utambulika kupitia shirikisho analotokea, nikimaanisha Mohamed Damaro Camara bado alikuwa anaendelea kuhesabika kama ni mchezaji ambaye anatambulika na shirikisho la pale nchini Guinea, hata kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, jambo ambalo Yanga pamoja na Singida pengine hawakufanikiwa kulifanya ni kubadilisha wakilishi wa shirikisho kupitia kwa Mohamed Damaro Camara ambaye alipaswa kuhesabika kuwa na wakilishwa na shirikisho la soka nchini TFF. Hoja za Simba zilizofunguliwa kwa mujibu wa shirikisho la soka duniani FIFA ni kutaka kuhoji uhalali wa Damaro Camara kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara angali Kwa mujibu wa shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu inatambua wachezaji 12 tu wa kigeni ambao wanapaswa kucheza kwa klabu moja. Sasa hoja za Simba zinataka kutambua uhalali wa Mohamed Damaro Camara ikiwa shirikisho la soka Tanzania TFF halitumii kanuni za kuwatambua wachezaji wa kigeni, ni moja kwa moja walipaswa kutumia kanuni za shirikisho la soka duniani FIFA kwa ajili ya kutambua uraia wa mchezaji huyo. Hofu kubwa inazidi kutanda iwapo kesi hii itachukua hatua zaidi na kukuta ubatili huo wa Mohamed Damaro Camara, huenda pia ikapelekea kikosi cha Yanga kupokwa pointi, nikimaanisha kuchezesha eligible player kwenye soka la Tanzania. Swali linabaki kuwa wasimamizi wa soka TFF, je, waliruhusu usajili huu kwa kufata kanuni za FIFA au waliegemea passport ya idara ya uhamiaji pekee? Hili ni swali ambalo linaendelea kuwaumiza vichwa zaidi mashabiki wa soka nchini wakitamani kujua uhalali wa Mohamed Damaro Camara ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa inaelezwa kuwa Mohamed Damaro Camara anacheza NBC Premier League kama Mtanzania kinyume na taratibu za FIFA za ubadilishaji wa uraia, yani switching of nationality. Kwa namna ambavyo inaonekana tayari Simba Sports mkono wa karatasi zao kwa ajili ya kwenda kasi wanachokifanya sasa hivi. Nidondoshee komenti yako hapo msikilizaji, wewe unafikiri sakata hili litakuwa na taswira gani ndani ya soka la Tanzania? Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.